Ambayo alikuwa anaonyesha kwamba katika nchi yetu ya Kenya, statistics za suicide ni kila vifo ambavyo vinafanyika kati ya watu 6 miongoni mwa 100,000 people ni vifo vinavyotokana kutokana na suicide cases. Na ukiangalia, tukiongelelea mambo na suicide, tunaangalia risk factors na pia tunaangalia warning signs. Risk factors kwa hii karne ya saa hizi unapata kuwa maisha yamekuwa magumu. Kupata kazi ambayo ni kesi kubwa sana nchini mwetu. A lot of unemployment, watu wamesoma lakini kupata hiyo kazi ni ngumu. Inabidi mtu akae nyumbani, na pengine wakati amekaa hivyo nyumbani, wengi wako katika hiyo productive age. Wamepata maybe familia, wako na watoto, majukumu ndio yako hapo. So msongamano wa mawazo inakuja, nashindwa nitatoa wapi hela za kuweza kukimu familia yangu, kumpeleka mtoto shule ili niweze kumlipia karo, kujikimu mimi mwenyewe nitafanya aje. Ingine unapata mambo na drug, kutumia madawa za kulevya pia zimekithiri sana nchini mwetu saa hizi. Vijana wengi wametokomea katika kutumia dawa za kulevya, kama ni kutumia pombe na pia hizi dawa zingine, ambapo unapata wakati mtu ako na hizi msongamano za mawazo na ametumia pengine dawa za kulevya, hapo hawezi kucontrol akili yake. So chances zake za kujaribu kujitoa uhai zina increase. Kitu ingine unapata chronic medical conditions. Unapata ugonjwa kama cancer, ugonjwa mtu wakati anapata hiyo ugonjwa mara mingi, na pia the health system yenye tuko nayo nchini, watu wengi huwa hawaendi kila wakati kuangaliwa. So mtu akipata maybe ako na hii cancer, most of them inakuanga ni the fourth stage, ambapo tunaambiwa na specialist wa hiyo area kwamba kuweza kupona hapo ni ngumu. So mtu akipatikana na hizi chronic illnesses inakuwa ni risk factor ya kuongezea ile ya si basi niende, na inampatia ile nguvu ya kutaka kujitoa uhai. Unapata pia anaweza kuwa na historia ya kuwahi taka kujitoa uhai hapo awali.
Kujiua mbeleni.
So hiyo pia inachangia, manake kama alijaribu mara ya kwanza, si anajua ni nini ilifanya hakuweza kusucceed. So this time anajua venye anaweza fanya na ajitoe bila mtu kuweza kuja kumuokoa. Na kwa the warning factors unapata hiyo msongamano wa mawazo. Mara mingi suicide inakuanga ni the last stage ya conditions mingi kama vile depression. Unapata sasa amepitia hizi phases zote, sasa suicide ndio imekuwa the last option. Like akili ako na kitu inaitwa mind block. Anaona the only solution ni atoke kwa hii dunia, like ajitoe uhai. So one of the warning factors ni mtu kuanza kuaga watu. Anakuja anawaambia haya, kwa heri, mimi natoka. Ama anaanza kuuza vitu vyake vya thamana. Wakati mwingine unapata anajitenga na familia na marafiki, ama anatumia, kama ni mtu ambaye anatumia dawa za kulevya, anazidisha kiwango ambacho anatumia dawa hizi, na mwisho unaweza pata pengine hiyo depression ama anxiety pia inaweza kuwa imekuwa na kiwango kikubwa sana zaidi kulingana na wakati maybe alikuwa nayo mwanzoni. So inamfanya ana jiexpose ama anakuwa exposed kwa kupata hizi suicidal thoughts ama suicidal attempts.
Na unadhania kwamba jamii kuna vile imefeli, kwamba leo mimi nakuja kuambia Aboud kwa heri, uniulize naenda wapi? Haushughuliki kabisa. Unamuona mtu pengine ameenda pale amefeel dejected, hakuna mtu anashughulika naye. Jamii kwa kiwango imefeli.
Jamii imefeli, na si jamii peke yake, wataalamu pia tumefeli. Na nashukuru sana hata kama tulikuwa tumefeli hapo awali, saizi tunajaribu sana kuanzia pale mwaka 2020 kuweza kukuwa na hizi mazungumzo kwa uwazi. Manake mara mingi venye nilikuwa nimesema awali, watu wengi hatupendi kuzungumzia kuhusu suicide. Mi nakumbuka mara yangu ya kwanza kuwahi sikia incident ya suicide, nilikuwa darasa la pili. Hapo hivyo pengine ni miaka 7 8 hivi. Na mi nilishangaa wakati huu mtu alitolewa kwa kamba na anaanza kupigwa ati wanampunish.
Baada ya hapo walimzika usiku kabisa wakati giza imeingia, ati ili hiyo pepo lake liende.
Mm.
Kitu kama hiyo. Sikuelewa vizuri, vizuri, lakini hiyo ndio picha bado iko akilini mwangu. So unapata for a long time jamii ilikuwa imestigmatize suicide.
Mm.
Na hata kitambo pia serikali ilikuwa imestigmatize suicide mpaka walikuwa wanaita, walikuwa wanasema mtu amecommit suicide. Siku hizi hatutumii neno hilo, tunasema mtu amedie by suicide.
Mm.
Maanake si hali ambayo mtu mwenyewe anajitakia, ni hali ambayo ime affect a part of the brain, inafikiria hiyo peke yake ndio solution, like ako na hiyo mind block.
Ah. Sasa saizi bora zaidi kutumia ni gani?
Died by suicide.
Si kwamba amecommit.
Eh,
Commit inakaa ni kama ume
ni kama amefanya crime, lakini unakumbuka crime mtu anafanya wakati akili zake ziko sawa. Lakini huyu mtu mwenye tukisema die by suicide, cha kwanza tunajaribu kudestigmatize the situation so that watu waweze ku come out na wa seek help. Cha pili, died by suicide kwa sababu si yeye mwenyewe amejieka kwa hiyo hali. Akipata mtu wa kuweza kusimama na yeye, chances zake za kuweza kupona ziko.
Mm.
Mm.
Daktari, labda swali langu litakuwa ni, unajua umezungumzia majina matatu ambayo yote ni makubwa kwa msikilizaji, kwa faida yake tu aweze kuelewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There is a difference between stress, anxiety and depression.
Ndio.
Labda uweze kutufafanulia ili pia sisi kama watu ama msikilizaji pale nyumbani aweze kuelewa ni signs gani ambazo anafaa kuangalia pia yeye ili kudhibiti, is this person stressed?
Mm-hmm.
Is this person suffering from anxiety, or is this person actually depressed?
Mm-hmm.
And how you can actually tackle such a problem or when they're in kind of situation.
Okay. Okay. So kwa stress tuko na both positive stress na negative stress. Positive stress ni kama ile yenye uliamka asubuhi ukuja hapa kazi, manake unajua kwamba usipofika kazini mapema unaweza mkasirisha mwajiri wako na hapo mtakwaruzana na anaweza kufuta kazi. So hiyo positive stress ni ile inakusukuma kufanya kuendelea kuji self develop. Nayo negative stress ni stress ambayo inaweza kufanya uweze kukosa kufanya kazi zako za kila siku. Pengine umekosa hela na ukiendelea kuwa na hiyo stress ya kukosa hela utapata kwa muda haulali vizuri, haukuli vizuri, so hiyo stress imeturn out ikakuwa negative, na ni kwa sababu haujaweza kupata suluhisho ya hiyo stress ambayo uko nayo. Na hii stress zikiendelea kukua mingi, maanake hatukuangi na stress moja maishani, tuko na different phases, spheres of our lives. Uko na the work life, uko na social life, family life. So kwa hizi different spaces unapata kuna stress yenye uko nayo. So hizi stresses zote zikikuja kwa pamoja na ukose kuzisolve, zitakupeleka kwa ile hali ya kukuwa depressed.
Mm-hmm.
So depression ni hali ambayo tunatumianga kitu inaitwa DSM-5 kupima. Tunakuuliza umekuwa kwa hii low mood kwa muda upi, umekosa kukula kwa muda upi. So hapo hivyo ndio daktari anaweza kupima uko kwa depression na ni depression ya hali gani.
Mm.
Alafu nayo anxiety pia tuko na the positive anxiety na the negative anxiety. Kuna ile anxiety ya unataka kujua outcome ya kitu itakuwa aje. Hiyo ni normally kila mtu ako na hiyo anxiety. Lakini the negative anxiety ni kama ile yenye mtu anakuja, jasho linatiririka, mikono inatetemeka, haezi fanya vitu zake vizuri, like ina affect the way mtu anafaa kuperform normally. So hapo hivyo ndio utapata tunakuelezea, hey, hii anxiety yako itabidi umemwona daktari ili aweze kukusaidia uweze kurudi kwa hali ambayo mwanadamu anapashwa kuwa ndani.
Mm.
Mm.
Na mitandao ya kijamii inachangia vipi katika swala hili zima ambalo linahusiana na akili yetu ama afya yetu ya akili? Kwa sababu mara nyingi utapata kuna mtu alimaliza form 4, saizi anaendesha jigari, wewe mwenyewe bado hata kazi hauna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wewe pengine sijui unaangalia huku unaona yani watu wameendelea, wewe hauko, kwa sababu ya masuala ya mitandao ya kijamii. Je, inaathiri na mtu anaweza kujilinda vipi kuhusiana na ile peer pressure ambayo inatokana na mitandao ya kijamii?
Mm-hmm. Mitandao ya kijamii inaathiri. Kuna kitu ambayo tunasema inaitwa FOMO, fear of missing out, ambapo unaangalia huyu tulisoma naye darasa moja ashapata gari, Tulisoma naye darasa moja, ndio huyo ameenda ng'ambo.
Mm. Mm.
Hiyo sasa una feel ile fear of missing out, maisha yangu ni kama imestagnate, ambapo tunasahau kwamba kila mtu path yake ni different na hatufanani. Kuna mtu ambaye alikuwa amesema hatuko same. Nakumbuka mwaka jana wakati watu walikuwa wanaenda mashambani, mtu alikuwa anasema hatuko same.
Mhm.
Manake mimi naweza kuwa nimeenda ng'ambo kwa sababu familia ambayo nimetoka ndani, mimi nawategemea hao, hao hawanitegemei. Na wewe unatoka kwa familia ambayo wewe ndio mtu wa kwanza umeweza kufanikiwa, hivyo basi wanakutegemea na unajitegemea.
Mhm.
So hatufanani. Alafu pia kuna njia tofauti ambazo watu wanatumia kupata pesa. Kama unatumia njia yako ya kihalali, itabidi tu umetrust the process.
Mm.
Manake watu wanafanya vitu kubwa kubwa huku nje ili waweze kupata pesa zao.
Kweli.
Mhm.
Na kuna kauli ambazo zinafaa zinyonyeshe kwamba huyu mtu ana tatizo la akili ama anayo pengine tatizo la mawazo ama msongo wa mawazo, kwa sababu saizi unapata generation ambayo tuko nayo, mtu anasema we only live once, wanafanya vitu ambavyo they are doing it extra.
Mhm. Mhm. Mhm.
Is it something ambayo tunaweza faa kusema kwamba hapa labda pengine kuna tatizo, huyu jamaa hapa imefikia ni kama ana tatizo? Nitamjuaje mtu ambaye ana msongo wa mawazo?
Mtu ambaye ako na msongo wa mawazo unaangalia tabia zake.
Mm-hmm.
Cha kwanza, mtu anaweza jitenga na watu, anaweza kosa kulala vizuri, kukula hakuli vizuri, kuongea anaongea na hasira fulani, aggressiveness.
Okay.
Unamwongelesha ako na aggressiveness fulani mpaka unashindwa, siku hizi nani amebadilika, ama hajikimu, hajitunzi kimwili, haogi, havai vizuri, vitu kama hizo zinaweza kufanya uanze kukua like huyu mtu anahitaji usaidizi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Tukirejea mtu mzima, ningependa sana tuzungumzie swala hili la kamari, kwa sababu sijui kama ni mojawapo pia ya addictions.
Naam.
Mhm.
Addiction, is it part of mental health ama nini? Nadhani itakuwa vizuri sana pia tuweze kuzungumzia.
Mhm.
Tutakaporejea tutalizungumzia kwa kina sana, kwa sababu betting is an addiction now in Kenya, na hiyo lipo wazi kabisa, ni kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa. Tukasema hapo awali, nilikudokeza kabla hatujaingia hewani ya kwamba msemaji wa ni mkurugenzi huyu wa counseling ambaye ndiye mshauri nasaha katika idara ya polisi ya Nairobi, anasema kwa wiki moja wanapata miili 10 au 11 hivi ambao wanahusishwa na mchezo wa kamari, wamejiua kwa sababu ya michezo ya kamari hii.
Mhm.
Na wakati mwingine anasema idadi hiyo huongezeka hadi miili 30 kwa wiki moja, Nairobi peke yake hiyo,
Mhm.
Mm.
haijachanganya Kenya mzima. Na kulingana na mwanasaikolojia pia ambaye pia ni mshauri Daktari Milka, anasema kwamba hivi sasa suala hili la kamari limekuwa ni madhara, na pia anasema ikianza huwa inaanza ni kawaida tu, lakini wakati unapoendelea ushaingia sasa, ndio matatizo yanapoanzia hapo, na watu wanajitoa uhai kwa sababu ya msongo wa mawazo kutokana na michezo hii ya kamari.
Mhm.
Tunapunga unyunyu msikilizaji, awamu yetu ya tatu tunaitamatishia hapo. Tukirudi katika awamu ya nne na ya mwisho, tutakuwa tunajifunza mengi sana kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, watu kujiua kwa sababu ambazo ni za kimaisha, wengine ni hizo kamari na wengine ni ugumu tu wa maisha. Haya yote ni katika awamu yetu ya nne na ya mwisho, ambapo tuko naye mwanasaikolojia, tuko naye hapa anayetufunza mengi sana kuhusiana na masala hayo ya watu kujitoesha uhai kwa sababu za kimaisha.
Allahu Allah,